Hello guys, karibu tena. Kwenye video hii tuzungumzie afya ya uzazi na tutaangalia dalili hatari za ujauzito. Kama ni mjamzito na unaona dalili zozote kati ya hizi dalili 12 tutakazozitaja, basi ujue kabisa ujauzito wako uko katika riski ya kuharibika, ama wewe mwenyewe kupata changamoto za kiafya, ama mtoto aliye tumboni kupata changamoto za kiafya. Tuanze kwa kuangalia dalili ya kwanza ni severe abdominal pain, maumivu makali ya tumbo ambayo yanaweza yakawa ni ya kuchoma ama ya kuvuta kama ya misuli na kaza whatever, lakini maumivu makali ya tumbo ni ishara kwamba ujauzito wako uko kwenye challenge, kwenye changamoto, na hii changamoto inaweza kusababishwa na vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni mimba kuharibika, miscarriage, ambayo inatokea mara nyingi sana katika ile miezi mitatu ya mwanzo. Sababu ya pili ni ectopic pregnancy, mimba kushika nje ya mfuko wa kizazi, kwa maana ya kwamba kwenye ile mirija ya fallopian. Kitu cha tatu ni placental abruption, maana yake placenta kujiachia kwenye zile kuta za mfuko wa uzazi ambako inapaswa kuwa imejishikiza. Hii hasa kama ujauzito tayari uko kuanzia kipindi cha pili, kuanzia mwezi wa tatu na kuendelea ujauzito. Lakini pia tuna preterm labor, yale ule uchungu kabla ya muda wa kujifungua ambao mara nyingi sana unajitokeza kabla ya wiki ya 37 ya ujauzito. Lakini vile vile tuna shida ya mawe kwenye kifuko cha nyongo pamoja na appendicitis, ama mmezoea kama kuita appendix, ingawa appendix ni kiungo, lakini tatizo lenyewe linaitwa appendicitis. Kunakuwa na uvimbe kwenye ile appendix. Kwa hiyo kama una changamoto kati ya hizi tulizozitaja, basi ujauzito wako unaweza kuexperience maumivu makali sana, na ikitokea hii hali basi wahi hospitalini kwa ajili ya msaada zaidi. Dalili ya pili ambayo sio ya kawaida ni kutokwa na damu nyingi ukeni, ambayo inafanana labda na ya hedhi. Kimsingi unapopata ujauzito, zile miezi mitatu za mwanzo kunakuwa na zile spots, yani vitone vidogo vidogo sana vya damu vinaweza vikawa vinatoka kwa vipindi na havitaki kuwa vingi. Lakini ikitokea unapata damu nyingi na inakuwa na rangi nyeusi na sometimes inakuwa imeambatana na mabonge mabonge, basi ni ishara kuna kitu kiko sawa. Na hii hali inaweza ikasababishwa na vitu vifuatavyo. Kwanza kabisa ni mimba kuharibika. Mimba inaweza ikawa imeharibika, kwa hivyo ile ukuta uliokuwa umetengenezwa kwa ajili ya kulinda mtoto unakuwa unatoka katika mfumo wa damu. Lakini tuna kitu inaitwa placenta previa, maana yake placenta yako baada ya kujishikiza na kutengenezeka kwa kujishikiza kwenye kuta za juu za tumbo la uzazi, placenta inakuwa ni kubwa kiasi kwamba inakuja kufunika hadi mlango wa kizazi ama cervix. Ile changamoto inaweza ikakusababishia damu pia kutoka. Kitu cha nne ni preterm labor, uchungu kabla ya muda unaweza ukasababisha pia kupata damu. Vile vile ectopic pregnancy, kwa maana ya mimba iliyotunga nje ya kizazi. Changamoto zote zinaweza kusababisha hii heavy vaginal bleeding ama kutoka na damu nyingi ukeni ambayo sio ya hedhi ama ile ya kufanana na ya hedhi. Kwa hiyo ukiona hii changamoto wahi hospitalini kwa ajili ya msaada. Dalili ya tatu ni maumivu makali ya kichwa pamoja na kupata ile maluelue, uwezo wa kuona labda macho kuuma ama unakuwa kizunguzungu, na vitu vyote vinahusisha issue za vision, yani kuona kwa macho kwa ujumla. Kwa hiyo kama unapata hii changamoto, maumivu makali na hii changamoto kwenye kuona, basi ni ishara mojawapo kwamba ujauzito wako unapitia changamoto, na vitu ambavyo vinaweza vikasababisha hii issue ni kama ifuatavyo. Kuna kitu kinaitwa preeclampsia ambao kwa Kiswahili nadhani tunaita kifafa cha mimba, ni high blood pressure kipindi cha ujauzito. Lakini pia kunakuwa na high protein katika mkojo. Ukienda kupima mkojo unakuta uko na high protein alafu una high blood pressure, basi uko kwenye riski kubwa ya kupata hii kifafa cha mimba. Sababu nyingine ni kipanda uso. Kama una shida ya kipanda uso unaweza ikaongezeka zaidi kipindi cha ujauzito. Lakini pia shinikizo kubwa la damu kwa ujumla la mwili. Vile vile kuna hii kitu inaitwa gestational diabetes, kisukari cha mimba. Kama una changamoto ya kupata kisukari kipindi cha ujauzito, basi unaweza ukaongeza chance ya kupata hizi changamoto za hypertension ambao mwisho wa siku zitasababisha hii maumivu makali ya kichwa. Lakini pia kunawezekana kuna damu imeganda katika maeneo ya kichwani ambao kitaalam tunaita stroke ama kiharusi. Kama una hizo changamoto inaweza ikakusababishia maumivu makali sana ya kichwa hasa kipindi cha ujauzito.
Kwa hiyo kama unaona hii dalili, wahi haraka hospitalini kwa ajili ya msaada zaidi. Dalili ya nne ni mwili kuvimba, maeneo ya mikono, maeneo ya uso na miguuni yanavimba kupita kawaida, na hii inaweza ikatokea muda wowote ule. Ingawa kuvimba ni kitu cha kawaida sana. Kuna kipindi cha ujauzito unaweza ukavimba, ni kitu cha kawaida kulingana na mabadiliko ya homoni, lakini kitu ambacho kinatakiwa kiwe kinakuja na kutoweka, hakitakiwi kuwepo muda mwingi na hakitakiwi kuwa kikubwa kiasi cha kutishia. Kwa hivyo kama unapata changamoto ya mwili kuvimba, hasa hayo maeneo niliyoyataja kupita kawaida, na unahisi kabisa sio sawa, inawezekana kabisa aidha una kifafa cha mimba ama uko katika riski ya kupata kifafa cha mimba. Lakini ndio kitu inaitwa fluid retention, maana yake maji yanarundikana kwenye mwili wako, kwenye zile vichochoro vya seli za mwili wako, kutokana na kwamba kuna high blood pressure, kuna shinikizo kubwa la damu. Lakini pia kuna kuwa na changamoto ya damu kuganda katika mishipa ya damu ya kwenye miguu. Unakuta miguuni kunakuwa kama kuna muonekano wa michirizi. Kama una hiyo changamoto, ni mjamzito alafu unaona vitu kama hivyo mguuni, kunakuwa na dalili ya michirizi, ama sometimes kunakuwa inawasha sana, maanake damu imegandia, basi uko katika riski pia ya kupata hii preeclampsia na matatizo mengineyo. Lakini pia shida nyingine ambayo inaweza ikasababisha mwili wako kuvimba, haya maeneo tuliyoyasema, ni matatizo ya figo pamoja na matatizo ya moyo. Kwa hiyo kama unapata changamoto, make sure unafika hospitalini. Dalili ya tano ambayo sio ya kawaida ni mtoto kupunguza zile movement, mtoto kucheza, mtoto anakuwa hachezi mara kwa mara. Kimsingi unapofikisha wiki ya 28 ya ujauzito, mtoto anapaswa kucheza mara nyingi sana. Yaani ndani ya masaa mawili au matatu mtoto anabidi acheze ndani ya mara 10 na zaidi. Sasa kama umefikisha wiki 28 za ujauzito, alafu yanapita masaa mawili matatu mtoto wako hajacheza zaidi ya mara 10, basi ni kitu ambacho unatakiwa kutilia shaka na inapaswa kufika hospitalini haraka zaidi. Na kuna vitu vingi vinaweza kusababisha hii changamoto, mfano mtoto kukosa hewa ya oxygen mle ndani, lakini pia mtoto kuwa na changamoto katika placenta, ile muunganiko wa yeye na mama yake ambao unasafirisha chakula, hewa na vitu vinginevyo. Lakini pia inawezekana mtoto amepoteza maisha, kwa maana amefariki akiwa tumboni, vyote vinaweza vikasababisha hivi, au kile kifuko ambacho kinamtunza mtoto, yale majimaji ambayo yanamlinda na kumpa kumnourish, yanaweza yakawa ni kiasi kidogo. Kwa hivyo kama hizi changamoto zipo, inaweza kukusababishia mtoto kupungua zile fetal movement. Kwa hivyo inabidi uwahi hospitalini kwa ajili ya kufanya check up ya haraka. Dalili nyingine ambayo sio ya kawaida kwa mjamzito ni kutapika na kutapika na kichefuchefu kupita kawaida. Kitaalam tunaita hyperemesis gravidarum, ambapo kutapika na kichefuchefu vinapaswa kuwepo kwa mjamzito, hasa zile miezi mitatu za mwanzo ni kitu cha kawaida, lakini baada ya hapo inatakiwa ipungue ama itoweke kabisa, hasa baada ya wiki 14. Lakini kama hii hali inakuwepo afu inakuwa ni kubwa kupita kawaida, basi sio kitu cha kawaida na ni kitu ambacho kinahitaji attention. Fika hospitalini kwa ajili ya check up na msaada zaidi. Lakini vile vile kama unapata hii changamoto, angalia chakula ulichokula. Inawezekana kuna ile food poisoning kwenye chakula chako, kuna vitu kama infection, wale vimelea magonjwa ambao wamekusababishia hiyo changamoto. Lakini pia inawezekana uko na risk ya kupata kisukari na matatizo mengine ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Dalili ya saba ni kuwa na joto kali, joto la mwili kuwa juu muda wote zaidi ya centigrade 38 Celsius ama Fahrenheit inakuwa 101.4. Kama joto lako linakuwa liko katika hichi kiwango muda mwingi, ni riski, ni ishara kwamba kuna kitu hakiko sawa. Inawezekana una maambukizi kama vile UTI ama mafua na maambukizi ya aina nyingine ambayo yanaweza ikawa ya kwenye mfumo wa uzazi ambayo yanaweza yakaingia hadi kwenye ile amniotic fluid, ile yale majimaji yanayomlinda mtoto yanaweza akaathiriwa pia, au bakteria ama virusi wanaweza wakatoka kwenye uke wakasafiri mpaka kwenye hii amniotic fluid wakamsababisha mtoto changamoto. Dalili ya nane ni kutoa maji ukeni tofauti na mkojo. Unaweza kuwa umekaa unaona maji yanachuruzika kutoka kwenye uke tofauti kabisa na tundu la mkojo. Hii ni ishara ambayo sio nzuri kabisa, kwa sababu yawezekana kabisa yale maji yametoka kwenye ile amniotic fluid ambayo inamlinda mtoto. Yawezekana ule chupa ya uzazi wengine anaita kwamba imepasuka, Hasa kama inatokea hii kitu kabla ya wiki ya 37. Kama inatokea wiki ya 37 hadi 42 ni kitu cha kawaida, kwa sababu ni kipindi ambacho mtoto anaweza akatoka salama, lakini chini ya wiki 37 wahi hospitalini kucheki, sio kitu cha kawaida. Dalili ya 9 ni kupumua kwa shida na maumivu ya kifua. Hii kitu inaweza ikasababishwa na kifafa cha mimba, inaweza ikasababishwa na damu kuganda kwenye mapafu, lakini inaweza ikasababishwa na shida za asthma, hasa kama tayari una changamoto ya asthma, lakini pia upungufu wa damu. Vyote hivi vinaweza vikasababisha hii changamoto ya kupumua kwa shida na maumivu ya kifua. Lakini dalili nyingine ya 10 ambayo sio ya kawaida ni mwili kuwasha kupita kawaida, hasa kwenye mikono na miguu, ambapo inaweza ikasababishwa na matatizo katika ini na nyongo, lakini pia inaweza ikawa ni allergy reaction, angalia vitu ambavyo una interact navyo, lakini pia inaweza ikasababishwa na kifafa cha mimba, ingawa sio kitu cha kawaida sana. Kifafa cha mimba kinaweza kikaonyesha dalili kwenye ngozi. Moja ya dalili ya kifafa cha mimba kwenye ngozi ni ngozi kuwasha. Dalili ya 11 ni maumivu makali wakati wa kukojoa ama mkojo ulioambatana na damu kabisa. Hii inaonyesha kabisa moja kwa moja inawezekana kuna maambukizi ya vimelea wa magonjwa, mfano UTI, ama kuna matatizo ya figo, lakini pia kunaweza kuwa kuna shida ya bladder stone, mawe kwenye nyongo. Vile vile inaweza ikawa ni changamoto ya ile preterm labor, mtoto kuzaa, ni zile dalili za kuzaa mtoto njiti, kupata uchungu kabla ya wakati. Na dalili ya mwisho ambayo tutaijadili ni kuharisha kupita kawaida ama kuharisha kwa ujumla. Mjamzito hutakiwi kuharisha. Inaweza ikatokea hii hali ikiwa tu labda umekula chakula ambacho kimeambatana na uchafu ama vimelea, lakini pia sometimes inaweza ikasababishwa na ile uchungu wa ambao unaweza ukajitokeza kabla ya muda, kwa sababu uchungu maana yake kunakuwa na contraction, kuvutika na kusinyaa kwa misuli katika mfumo wa uzazi ambayo inaweza ikaathiri hadi utokaji wa chakula kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Vile vile unaweza ukawa na changamoto inaitwa IBD, inflammatory bowel disease, ambayo inaathiri mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, hasa sehemu ya koo la chakula, chini ya sehemu ya koo la chakula. Kwa hizi ni dalili 12 ambazo kama wewe ni mjamzito na umeziona hizi dalili, ni vizuri ukawahi hospitalini, kwa sababu sio dalili nzuri na salama kwa mama mjamzito, kwa ustawi wa mimba yake na afya yake kwa ujumla. Kuzembea au kushindwa kufika hospitalini ikiwa utaona hizi dalili, unajiweka katika hatari wewe, mwanao na afya yako kwa ujumla. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.